Hii inaweza kuwa picha ya kawaida tu machoni pako. Ni kama picha za watu wa kale ambao hawana jambo la kushangaza. Lakini vipi nikikwambia kwenye picha hii kuna watu muhimu sana ambao ubunifu wao unaburudisha dunia mpaka hii leo? Okay, wacha nikufumbue macho. Huyu hapa ni Jack Daniel ambaye ni mwanzilishi wa kinywaji maarufu kiitwacho Jack Daniel. Lakini ukiangalia pembeni yake kuna mtu mweusi akiwa amekaa katikati ya wazungu. Katika mwaka ambao picha hii imepigwa, watu weusi hawakuruhusiwa kukaa pamoja na wazungu. Mzungu akikaa, wewe unatakiwa usimame. Sasa kijana huyu ni nani na alipata wapi ujasiri wa kukaa katikati ya wazungu kama mwenzao? Stori ya kijana huyu ilipojulikana, imebadili kabisa historia ya kinywaji cha Jack Daniel ambayo ilisimuliwa kwa miaka zaidi ya 100. Ni siri iliyofichwa, lakini sasa iko wazi. Kama unatumia kinywaji hiki, unatakiwa kusikiliza historia hii kwa makini sana, kwani kwenye video hii utajua kinywaji hiki kilianza vipi, kijana huyu mweusi ni nani, na kifo cha kusikitisha cha Jack Daniel. Bila kupoteza wakati, wacha nijitambulishe. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Ili ufahamu historia ya kweli, wacha nikupe stori ya kwanza ambayo wengi waliaminishwa. Stori hii inaturudisha mpaka mwaka 1846 ambapo inaaminika ndio mwaka wa kuzaliwa kwa Jack Daniel. Kijana huyu alizaliwa katika familia ya watoto 10, yeye akiwa wa mwisho, na kwa bahati mbaya sana mama yake alifariki dunia wakati Jack Daniel akiwa bado mtoto mchanga. Baadaye baba yake aliitwa Calloway akafunga ndoa na mwanamke mwingine ambaye hakuwa mwema kwa mtoto Jack. Hivyo mtoto huyu akaamua kutoroka nyumbani na kwenda kuomba hifadhi kwa mchungaji fulani wa eneo hilo. Baada ya muda kupita, baba yake Jack Daniel anafariki dunia akiwa katika vita ya wenyewe kwa wenyewe nchini Marekani. Sasa mtoto akiwa kwa mchungaji huyo, inadaiwa kuwa Jack akaanza kufundishwa namna ya kutengeneza whisky, kwani mchungaji huyo alikuwa akifanya biashara hiyo kwa muda mrefu. Inaaminika ujuzi huo aliojifunza kwa miaka mingi akauchukua na kuanzisha biashara yake hapo baadaye, ambayo ndio kinywaji kinachoitwa Jack Daniel hivi leo. Sasa hii ni stori iliyoaminika kwa miaka mingi, lakini mwaka 2016 wakati kampuni ya Jack Daniel inafikisha miaka 150, uongozi uliamua kuweka wazi historia ya kweli ambayo ilifichwa kwa miaka mingi sana, hasa kuhusu nani alimfundisha Jack Daniel kutengeneza whisky. Kampuni ilikiri kuwa mchungaji aliyedaiwa kuitwa Dan Cole hakumfundisha Jack Daniel kutengeneza whisky, bali kulikuwa na kijana mwenye asili ya Afrika ambaye alikuwa mtumwa. Sasa stori inaanza hivi. Baada ya baba yake Jack Daniel kufunga ndoa na mwanamke mwingine, nyumbani hapakuwa salama kwa kijana Jack, hivyo akaenda kufanya kazi kwa mchungaji fulani aliyekuwa akijihusisha na kutengeneza whisky. Kijana huyu hakufika moja kwa moja kwenye utengenezaji wa whisky, kwani umri wake ulikuwa mdogo, hivyo alikuwa akifanya kazi kama kuchota maji, kuangalia mifugo na kazi nyingine za nyumbani. Wakati Jack anafika kwa mchungaji huyo, alimkuta kijana ambaye haieleweki alikuwa ametoka kuwa mtumwa au alikuwa bado mtumwa, lakini ni wazi alikuwa ni kijana wa Kiafrika aliyeitwa Nathan Green. Lakini ni wazi alikuwa kijana wa Kiafrika aliyeitwa Nathan Green, lakini walipenda kumuita Nearest. Kijana huyu alikuwa mkuu wa kutengeneza whisky katika kiwanda cha mchungaji na alikuwa akitumia mbinu inayoitwa Sugar Maple Charcoal Filtering, utaalamu wa kuchuja whisky kutumia mkaa ambao inadaiwa watumwa walitoka nao Afrika Magharibi ambako walikuwa wakichuja maji ya kunywa. Inaaminika utaalamu huo ndio ulifanya kinywaji hicho kuwa laini. Sasa baada ya Jack kukaa kwa muda, akakabidhiwa kwa kijana Nearest ili afundishwe kazi. Inadaiwa kuwa Nearest alimfundisha Jack Daniel kila anachofahamu kuhusu utengenezaji wa whisky. Jack alianza kupenda sana kazi hiyo, hivyo akakaa na Nearest kwa miaka mingi sana huku akichukua ujuzi wa kutosha. Ujuzi wa Nearest ulifanya whisky ya mchungaji kuwa bora sana kwenye mji waliokuwa wakiuza. Jack alipofikisha umri mzuri, akaanza kutumwa kuiuza, na huko sokoni akagundua kuwa na ujuzi mkubwa sana wa kufanya mauzo. Wakati biashara inaenda vizuri, mchungaji alikuwa akipitia wakati mgumu kanisani kwake, kwani waumini waliona pombe ni dhambi, lakini mchungaji hakuona hilo. Hivyo waumini wakaona si sawa kwa mchungaji kuhubiri Jumapili halafu Jumatatu anakuwa kutengeneza pombe. Baada ya kuvumilia hilo kwa muda, wakaamua kumpa chaguo, aachane na pombe ili aendelee kuwa mchungaji au aachane na uchungaji aendelee kutengeneza pombe.
Jambo hili lilikuwa zito sana kwa mchungaji, lakini kwa kuwa alipenda kazi ya Mungu, akaamua kuachana na kutengeneza pombe. Kwa kuwa alikuwa na vifaa tayari, akaamua kuiuza biashara nzima kwa Jack Daniel, ambaye aliinunua kwa pesa ndogo sana, ambayo ni dola 25 ya wakati huo, ambayo ni makadirio ya dola 735 za wakati huu. Baada ya kununua biashara hiyo, Jack Daniel akaibadili jina na kuiita Jack Daniel. Sasa biashara ya utumwa ilikomeshwa nchini Marekani mwaka 1865 na mwaka 1866 mchungaji akamuuzia biashara Jack Daniel. Jack hakutaka kumtupa mwalimu wake Nearest, hivyo akaamua kumpa kazi na kumfanya kuwa mkubwa wa kiwanda hicho. Baada ya kufanya kazi kwa muda, Jack akapokea urithi wa nyumba ya baba yake, hivyo mwaka 1975 akahamia sehemu nyingine na akaisajili biashara yake. Kwa bahati mbaya sana, Nearest aliamua kustaafu, lakini watoto wake waliendelea kufanya kazi na Jack Daniel na hata wajukuu wake walifuata nyayo hizo, na mpaka hii leo katika kampuni ya Jack Daniel lazima kuna mfanyakazi mmoja ambaye ni uzao wa Nearest aliyemfundisha Jack Daniel kutengeneza whisky. Ndiyo maana unaona kijana huyu amekaa pembeni ya Jack Daniel na wafanyakazi wengine wa kampuni hiyo. Kijana huyu mweusi amepata heshima hiyo kwa sababu mzazi wake ni mtu muhimu sana katika historia ya kinywaji hicho. Kuna wakati fulani nchini Marekani vilevi vilipigwa marufuku, hivyo pombe zilimwagwa na watu walikula hasara sana. Kipindi hiki kiliitwa Prohibition Era. Sasa katika wakati huo, kampuni ya Jack Daniel hawakuharibu kabisa mitambo yao, waliifungia mahali salama, na baada ya kipindi hicho kupita, wakarudi tena kwenye biashara. Jack Daniel mwenyewe alifariki mwaka 1911 akiwa hana mke wala mtoto, hivyo kampuni ikabaki mikononi mwa wapwa zake ambao waliiendeleza vizuri sana. Sasa wacha nikupe kisa cha ajabu cha namna Jack Daniel alivyofariki. Inadaiwa siku moja Jack Daniel aliingia ofisini kwake akiwa na lengo la kufungua safe, lakini safe hiyo ikawa haifunguki. Kwa hasira akaipiga teke, jambo lililofanya aumie kwenye kidole. Sasa kidonda kile kikatengeneza maambukizi ambayo baada ya kwenda hospitali ikabidi kikatwe. Hata hivyo walishachelewa, kwani maambukizi yalikuwa yameshatapakaa mguu mzima. Hivyo baada ya muda wakaukata mguu, na wakati huo pia walikuwa wamechelewa, kwani maambukizi yalikuwa tayari mwili mzima. Hivyo baada ya miezi kadhaa Jack Daniel akafariki dunia. Kinywaji hiki kilipata umaarufu mkubwa sana baada ya muda kutokana na kampuni hiyo kuanza kufanya matangazo huku wakiwatumia watu maarufu wa wakati huo. Mpaka hii leo Jack Daniel ni kinywaji kinachopendwa sana na watu huamini kuwa kinywaji hiki ni alama ya mtu kuwa na hadhi ya juu. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.